Babu wadai sahibi, mlango wa kuagana na rafiki, wa wasiyatihi, na kumpa wasia, inda firaqihi, wakati wa kuachana naye au kufarikiana naye, lisafarin, kwa sababu ya safari, wa ghairihi, na jambo jingine lolote lile, kuhama, wa du'a lahu, na kumwombea dua, wa talabi du'a minhu, na kutaka dua kutoka kwake. Mlango huu unazungumzia habari za kuagana na mtu mwenzako, rafiki yako. Babu wadai sahibi, mlango wa kuagana na rafiki, wa wasiyatihi, na kumpa wasia wakati mnapoagana. Wasia ni maneno ambayo unaamini yatamsaidia huko mbele anakokwenda kwenye safari yake. Inda firaqihi, wakati mnapoachana naye, mnapofarikiana, kwa maana kila mmoja anapochukua njia yake. Lisafari, kwa ajili ya safari, wa ghairihi, na jambo jingine lolote lile, kama nilivyosema, la kuhama labda nyumba au kuingia kwenye kozi ya masomo na mambo kama haya. Wa dua lahu, na kumwombea yeye dua ya kheri. Wa talabi dua minhu, na kutaka dua kutoka kwake. Haya yote yamo katika mwongozo wa dini ya Kiislamu. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu. Kama kawaida ya mwandishi wa kitabu, anajitahidi kwanza kwenye mlango wote kuanza na aya za Qur'ani ambazo yeye anaamini kuwa aya hizi zinahusiana na lile somo analotaka kulifundisha. Kwa hiyo kwa watu ambao wanaandaa mihadhara, khutba za Ijumaa na khutba nyingine zote na mazungumzo ya kidini, wanajifunza kwanza kuiangalia Qur'ani, alafu ndo kuangalia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanatumia aya alafu wanatumia hadithi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya baniya inna Allaha astafa lakumud din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Am kuntum shuhadaa idh hadara Yaquba al-mautu idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Na amehusia kwa neno hilo hilo Ibrahimu banihi, kwa wanawe, wa Yaqubu, na Yaqubu vile vile amehusia neno hilo hilo kwa wanawe, kalimatu tauhidi, neno la kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake pasi na kumshirikisha jambo lolote. Ya baniya, enyi wanangu, ndio wasia wenyewe ulikuwa huo. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, stafa, ya baniya, enyi wanangu, ya bunayya, ewe mwanangu. Bunayya anakuwa mmoja, baniya wanakuwa wengi. Kule kwenye Luqman kasema ya bunayya, Ya baniya, enyi wanangu, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, stafa lakumudina, ameteua kwa ajili yenu dini, kakuchagulieni hii dini nyinyi ambayo ni dini ya Kiislamu. Fala tamutunna, basi msije mkafanyie hata siku moja, illa isipokuwa wa antum muslimuna, na nyinyi ni Waislamu, mmejikabidhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manake hakikisheni wakati wa kufa mnakufa mkiwa Waislamu, ndio muradi wake. Am kuntum shuhadaa, Mwenyezi Mungu anahoji kuwaambia wanaoipinga Qur'ani, au mlikuwa mashahidi nyinyi? Idh hadhara Yaqub almautu, pale ambapo yalimfikia Yaqubu mauti. Idh qala libanihi, alipowaambia wanawe, ma ta'buduna min ba'di, nini mtaabudu baada yangu? Min ba'di, baada yangu. Unaona neno ba'di hili lipigie mstari. Nabii akizungumzia ba'di anazungumzia baada ya kufa kwake, ndio kawaida. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam la nabii ya ba'di, hakuna nabii baada yangu, yani baada ya mimi kufa. Ndio maana masahaba wakampinga Musailima al-Kadhab na ikawa vita vikubwa sana, kwa sababu la nabia ba'di. Na Mtume sallallahu aliposema la tarji'u ba'di kuffara yadhribu ba'dukum riqaba ba'dhin, msirudi baada yangu kuwa makafiri, mnapigana shingo wenyewe kwa wenyewe, yani mnauana. Kwa hivyo baadi akisema nabii Anakusudia baada ya kufa kwangu. Kwa hivyo aliposema ma taabuduna min ba'di, mtaabudu nini baada yangu, baada ya mie kufa? Qalu, wakasema naabudu ilahaka, tutamwabudu mwabudiwa wako huyo huyo unayemwabudu wewe, wa ilaha abaika, na mwabudiwa baba zako akina Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa, kwa sababu ni Yaqubu, Yaqubu bin Ishaq bin Ibrahim. Lakini Ishaq na Ibrahim pia walikuwa ndugu wa baba mmoja. Kwa hivyo wote wale wameingizwa katika kuwa ni baba zako. Na kwa hoja hii ni kwamba babako mkubwa na babako mdogo naye anakuwa ni baba yako kwa tafsiri ya kisheria. Akawataja wote ilahan wahidan, ambaye ni abudiwa mmoja tu huyo, wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwake tumesalimu amri, tumejikabidhi. Kwa hivyo inaonekana mwenendo wa manabii hawa ni kuweka wasia kwa watoto wao, na sehemu ya wasia ni kuhakikisha kwamba wanamwabudu Mungu mmoja, hawamshirikishi, hawaingii kwenye shirki, hawaingii kwenye madhambi, kwa sababu wasia ni maneno ya kumsaidia mtu baada ya kufa yule anayetoa wasia. Kachagua aya hii kuiweka hapa, ambayo inapatikana katika sura Al-Baqara. Aya hii au aya sura gani? Ndio hiyo Al-Baqara. Wa amma al-ahadithu, kini kwangu hii ahadithu imeandikwa he bila ya alifu. Kwa nini imeandikwa vipi? Alifu la mwalifu hamza he dali, au he alifu alafu ndio dali, he alifu au he dali tu, he alif dali kwa imeandikwa au he bila alifu, he alif dali kwako imeandikwa vipi? Sawa, kwangu mimi he haina alifu. Al ahadithu, al ahadithu, eh? Kwa hivyo kwa yule ambaye kitabu chake hakikuandika alifu penye he, aweke nasba juu ya ile he alifu iliyosimama, yani fatha iliyosimama ili kujikumbusha. Lakini kwa yule ambaye tayari kuna alifu ndio sasa. Wa amma al ahadithu, amma hadithi mbalimbali, faminha, ikiwemo hadithu Zaid ibn Arqam, ya Zaid ibn Arqam radhiyallahu anhu, alladhi sabaqa, ambayo imetangulia kutajwa, fi babi ikrami, katika mlango wa kuheshimu na kuwatukuza ahli baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumezungumza kule ikram ahli albayt, jambo ambalo baadhi ya wanazoni wanalipuuza puuza, na inaonekana katika dhehebu la Shia limeshikiwa bango kwa nguvu kubwa sana. Mimi sioni tatizo lolote kuwatukuza na kuheshimu ahlul bait, kwa sababu ndio msimamo wa Kiislamu. Kupitiliza katika kuwatukuza lile linatakiwa litizamwe vizuri, lakini na kupuuza kabisa kutokuzingatia nalo silo. Na wako Waislamu wengi sana hawaoni hasa umuhimu wa kuzungumza ahlul bait Rasulillah, wala hata habari hawana. Na ingekuwa ni watu wa kawaida tu unaweza kusema si tatizo, lakini wakiwa wanazuoni halafu wala halimo ndani ya mawazo yao, nalo vile vile bado ni tatizo. Kwa hivyo lazima kuangalia na ukaleta balance. Qala, akasema qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fina, alisimama Mtume sallam ndani yetu, khatiban, hali ya kuwa anatoa khutba. Fahamidallah, akamshukuru Mungu, athna alaihi, na kumsifu kama kawaida ya khutba inapoanza. Wa wa'adha, na akatoa mawaidha. Wa dhakkara, na akakumbusha mambo. Wa dhakkara bitashdidi alkaf, akakumbusha mambo. Thumma qala, kisha akasema, amma ba'du, ama baada ya haya, ala, tambueni ayuha nasu, enyi watu, innama, hakika si vinginevyo, ana basharun, mimi ni mtu, mimi ni mtu. Lisiwepo wazo kwamba mimi labda ni malaika au labda ni Mungu, itakuwa ni shirki. Ukisema mtume ni Mungu ukampa uungu, umeshirikisha. Ukisema ni malaika, umevunja utaratibu wa imani. Si malaika, malaika ni mbali na mitume mbali. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Lazima uvitofautishe vitabu mbali, mitume mbali, malaika mbali na Mungu mbali. Usiyachanganye ya Mungu katia kwenye malaika, ya malaika ukatia kwa Mungu, ya mitume ukatia kwa malaika, ya malaika ukatia kwa mitume, ya mitume ukatia kwa Mungu. Kila kimoja na mahala pake. Kwa hivyo akasema innama ana basharu, hakika si vinginevyo mimi ni mtu, si Mungu wala malaika. Basi yushiku aniatia rasulu rabbi, kuna wasiwasi au inawezekana akanijia akanifikia mjumbe wa Mola wangu. Huyu mjumbe maana yake anakusudia yule malaika malakul mauti, malakul mauti, malaika kuchukua roho. Fa ujiba, na mimi nikamuitikia, maana siwezi kukataa. Akazungumza lugha kidogo kaifanya nyepesi, Tuweze kuifahamu kwamba naweza nikajiwa na mjumbe wa Mola wangu na mimi siwezi kumkatalia, nitamuitikia. Manake malaika wa mauti atakuja na mimi sina uwezo wa kuzuia kifo. Wa ana tarikum fikum thaqalaini, na mimi nakuachieni ndani yenu vizito vingapi? Viwili. Na hili nalo tena ni neno tunapozungumza baina yetu sisi na baina ya Waislamu wenzetu wanaoitwa Shia, wao thaqalaini wanaitafsiri tofauti na tunavyoitafsiri sisi thaqalaini. Hadithu thaqalaini, hadithu thaqalaini sote tunakubaliana hadithi ya vizito viwili, lakini vizito viwili ni kitu gani na kitu gani ndio tunapotofautiana. Lakini Mtume kusema na kuacheni vizito viwili, sote tunakubaliana vitu viwili vizito vya kushika, yani mambo mawili makubwa ya kuyakamata. Awalihima, la kwanza lao, kitabullahi, kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hili tunakubaliana sote. Fihi, ndani yake, alhuda wan nur, kuna mwongozo na nini na nuru, kama alivyosema Mwenyezi Mungu kwenye aya Taurati, inna anzalna taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyuna alladhina aslamu lilladhina hadu warabbaniyuna bima stuhfidhu min kitabillahi wa kanu alayhi shuhada. Suratul Maida hiyo. Kwa hivyo anasema fihi, ndani ya Qur'ani kuna huda, alhuda kuna mwongozo, wa nuru na nuru. Na unaona wazi kwamba mwongozo ni kitu kingine na nuru ni kitu kingine. Fakhudhu, basi chukueni, bikitabillahi, kitabu cha Mwenyezi Mungu, wastamsiku bihi, na shikamaneni nacho. Fahatha ala kitabillah, akasisitiza akahimiza juu ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, waraghaba fihi, na akapendekeza wakapendezesha ndani yake, yani akaeleza uzuri wa kuifuata nini, wa kuifuata Qur'ani, ndio targhibu. Thumma qala, kisha akasema, wa ahlu baiti, na watu wa nyumba yangu. Ndio tunarudi kule kule kwamba hadithu Thaqalaini inazungumzia kitabu cha Mwenyezi Mungu na watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Udhakirukumullah fi ahli baiti, na kukumbusheni Mwenyezi Mungu katika watu wa nyumba yangu. Rawahu Muslimun, kapokea Muslim. Waqad sabaqa bitulihi, na imeshatangulia kwa urefu wake, tumeshasomesha huko nyuma. Watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima kuheshimu, lazima kuwathamini kwa vyovyote itakavyokuwa. Na alijua Mtume sallam baada ya kufa kwake itatokea mizozo, na huenda mizozo ile ikapelekea baadhi ya watu kudharau familia yake. Sasa lazima familia ya Mtume sallam uipe nafasi yake na uiheshimu. Mijadala inakuja, Ahlul Bait ni nani na nani, wake za Mtume wamo ndani ya Ahlul Bait, hawamo? Huko sasa kuna mjadala mkubwa sana, hasa baina ya Waislamu wenyewe kwa wenyewe, hasa baina ya makundi ya Mashia na makundi ya sokwa Mashia juu ya nani Ahlul Bait. Yani Waislamu wa kawaida wanachukulia familia ya Mtume pamoja na wake zake wote, hata kama hakuzaa nao bado ni Ahlul Bait, maana ni watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa Shia inakuwa ni Hasan, Hussein, Fatima, Ali, Ahlul Bait ni watu maalum. Rawahu Muslimun wa qad sabaqa bituli. Wa an Abi Sulaiman Malik ibn al-Huwairithi radhiyallahu anhu qala ataina Rasulullah sallam wa nahnu shababatun mutaqaribuna fa aqamna indahu 20 laylatan wa kana Rasul sallam rahiman rafiqan fadhanna anna qad ishtaqna ahlana fasalana amman tarakana min ahlina fa akhbarnahu faqala irji'u ila ahlikum faaqimu fihim wa'allimuhum wamuruhum wasallu salata kadha fi hini kadha wasallu kadha fi hini kadha fa idha hadarat as-salatu falyu'adhdhin lakum ahadukum waliyummakum akbarukum muttafaqun alayhi. Zada al-Bukhari fi riwayatin lahu wasallu kama ra'aytumuni usalli. Qawluhu rahiman rafiqan ruwiya bifa'in wa qafin, rahiman rafiqan au rahiman raqiqan, wa ruwiya biqafaini raqiqan. Haya, turudie hadithi hii kuitafsiri. Wa an Abi Sulaiman, na kutoka kwa baba Sulaiman, jina lake ni Malik ibn al-Huwairithi radhiyallahu anhu qal, Mungu amwe radhi, amesema Huwairith bidhammi al-ha'i wa fathi al-wawi huwai wa sukuni al-ya'i wa kasri ar-ra'i Huwairith. Huwairith tasghir ya Harith, Harithun Huwairithun.
Kutoka kwa Abi Suleiman, baba Suleiman, jina lake Malik bin al-Huwairithi radhiyallahu anhu, qala, Mungu amradhi, kasema ataina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tulimfika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ataina maana tulimfika, yani tulimwendea tukafika pale alipo. Ina maana hao walikuwa wanatoka mbali, hawaishi na Mtume pale karibu katika mji wa Madina, wako nje ya mji wa Madina, mahala pengine pambali. Kwa hivyo tulikwenda mpaka tukafika kwake. Ataina, tulimfika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie. Wa nahnu shababatun, na sisi ni vijana. Shababatun ni jamu ya shabun, shababun wa shababa, sisi ni vijana. Namba 8 anakwambia chini huko kwangu mimi, jamu shab, fata kwa maana ya kijana. Wa nahnu shababa, na sisi ni vijana. Naongeza kusema wa nahnu shabab, inatumika vile ya maashara shababi man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Shababa, na sisi ni vijana. Kwa hivyo wamemwendea Mtume salamu wakiwa wao ni vijana. Tena mutakaribuna, tumekaribiana karibiana katika umri. Yani hatupishani sana, umo tofauti ya mwaka, miezi, vijana wenye umri wa karibu karibu. Fa aqamna indahu, tukakaa kwake 20 lailatan, siku 20 tumekaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunakula, tunakunywa, tunajifunza, tunalala, tunaamka, tunasali pamoja naye. Na haya ndio yale niliyokuambieni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na sehemu ya kuwaweka watu wakija misafara kama hivyo. Kwenye upenu wa msikiti kulikuwa kuna upenu wa msikiti, sehemu kama banda pembeni ya msikiti limeshushiwa banda pale. Kwa hivyo kuna kipaa kimeshuka, alafu linaitwa banda, linaitwa sufa, kipenu. Wanaweza kukaa hapo ahlu sufa, wanakula sadaka tu, wanakula karamu tu, wanakula nini mpaka baada ya muda, alafu wanakwenda zao. Na baadhi ya masahaba wengine walikuwa malofa malofa, walikuwa ndio hawatoki hapo. Wanakaa, imekuwa kama kijiwe chao. Kwa hivyo wakakaa siku 20 vijana hao wanasema. Wakana Rasul sallam rahiman rafiqan, na Mtume sallam alikuwa ni mwenye huruma tena mwenye urafiki. Yani ana kind and friendly. Alikuwa na huruma, kwa hivyo kindly and friendly, anakaa nao kwa huruma na kwa urafiki. Ni vijana na yeye ni mtu mzima, si mkali wa kupita kiasi kwa vijana. Anawasikiliza wanachokisema, mmepungukiwa nini vijana, mnahitaji nini? Akienda msikitini anawapitia, akitoka anawapitia, Asubuhi, mchana, jioni, yuko na mara anakaa nao, anazungumza nao, anapiga nao story kidogo, anawajibu maswali. Anaweza kama kuna kitu cha tuno nakula nao. Alikuwa namna kama hiyo. Ndio narudi kule kule kusema tuna changamoto sasa hivi sisi wanazuoni kuwa rahiman rafiqa. Lakini mtu anakuwa mwanachuoni lakini anakuwa hagusiki, hafikiki, hakai na watu, ni yeye tu muda wote peke yake. Kutoa yeye salamu shida mpaka atolewe yeye, kuamkia watu hataki mpaka amkiwe yeye, hata kama umemzidi kwa umri. Yani imemjaa kichwani ile kwamba mimi ndo mkubwa, ana kabirun fa'adhimuni, mimi mkubwa kwa hivyo nitukuzeni. Anaiendekeza sana ile. Ukiendekeza sana ile ni tatizo. Unaona Mtume sallam alikuwa anajaribu kuikata ile, anarudi na kuwa rahiman rafiqa. Tumefahamiana? Na kwenye riwaya nyingine pana kafu hapa, hapana fe, rahiman raqiqa kama alivyosema kule mwisho. Yani tena ni mwenye huruma nyororo, raqiq maana nyororo. Yani anaingilika, anafikika, anaweza akaambiwa jambo, hana hasira za haraka, anavumilia, anafahamisha watu namna kama hii. Sasa kuongoza Uislamu mpaka tumuige Mtume sallam, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe kwenye tabia ni mkubwa. Haidhuru hatuwezi kuzifika zote kama nilivyosema, za masahaba zinatushinda, tutaziweza za Mtume, lakini kwa kuweka kigezo kama sampuli tukamuiga tukamfuata, ndo wajibu wetu, kila mmoja kwa kiwango chake. Sio kukatia tamaa zile tabia zake kwamba hatuziwezi, tujitahidi tu. Basi alikuwa namna hiyo. Fadhanna, basi akadhani Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhanna, akadhani Mtume, anna, kwamba sisi, anna nuni na shadda, anna, kwamba sisi, kad ishtakna ahlana, tumekuwa na shauku na watu wetu, tunataka turudi. Zile siku 20 yeye akahisi kama ni nyingi, tushakuwa tuna hamu ya kurudi majumbani kwetu. Kumbe sisi hata bado ndo kwanza mkoko na alika maua, tunataka tuendelee kukaa tu. Lakini yeye akadhani kwamba sisi tumeshakuwa na shauku na watu wetu, tunataka turudi nyumbani tena, tushachoka kwa siku 20 zile tulizokaa pale, wiki tatu kasoro siku moja.
Basi fadhanna, kadhani anna, kwamba sisi kad ishtaqna alana, tumekuwa na shauku na watu wetu. Fasaalana, fasaalana, lamu ina fatha ile kabla ya na, fasaalana, akatuuliza. Ungesema fasaalna, tukauliza. Fasaalana, akatuuliza. Wakati mwingine katika lugha ukikosea sekna tu na fatha, maana inakwenda tena choo cha kike, wanasema vijana, Unaingia choo cha kike. Fasaalana, akatuuliza. Fasaalna, tukauliza. So he asked us, we didn't ask him. Akatuuliza amman tarakna min ahlina, kuhusu tuliowaacha katika familia zetu, wako vipi huko? Maana siku 20 nyingi. Mnadhani huko familia zenu zikoje? Mmeondoka siku 20 nye. Fa akhbarnahu, tukampa habari, wanaendelea vizuri, tumewachia cha kutosha na hivi na nini. Faqala, mtume akasema, irji'u ila ahlikum, rudini kwa watu wenu. Fa aqimu fihim, kakaeni ndani yao. Waallimuhum, na kawafundisheni haya mliyopata kutoka kwangu kwa siku 20. Kwa hivyo ilikuwa kama kozi, short course ile ya siku 20, kama semina, akawapiga semina, anendeni mkayafanyie kazi haya. Wamuruhum, na waamrisheni. Mur vile vile inakuja kwa maana umur. Wamuruhum, na waamrisheni. Mimu ina dhamma, re ina dhamma, wawu ina sakna. Wamuruhum, na he ina dhamma. Wamuruhum, na waamrisheni. Hizi amri za kidini. Kuamrisha manake muoneshe kwa ni lazima wayafanye. Ndio maana ya amri. Amri lazima itekelezwe. Wasallu salata kadha, na salini sala ya namna kadha, fi hini kadha, katika wakati kadha. Wasallu kadha, na salini namna kadha, fi hini kadha, katika wakati kadha. Anakusudia kwamba zile sala dhuhuri salini wakati fulani, akawatajia alasiri salini wakati wa alasiri, magharibi salini wakati wa magharibi, lisha salini wakati wa lisha, na alfajiri salini wakati wa alfa. Akawafundisha sala na nyakati zake.